Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe Mungu kwa ajili ya neno la Mungu ambalo ninakuletea majira haya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya upendo mwingi unaotupenda. Asante kwa sababu uko pamoja nasi hata sasa. Roho neema na Mungu wa baraka, tunachukua fursa hii Bwana kusema na kanisa, ili Bwana wa majeshi ukapate kuliponya na kuliokoa, ukapate kuliamsha tena, ili mfalme wa amani asiwe kwa kupotea, bali wote wakafikirie wokovu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Kwa hiyo kwa majina nite Pastor Tito Damiano. Ya, niko mahali hapa Atoki, kata ya Tandika, mtaa wa Nyambwela, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Kama unaenda Buza, ukishavuka reli ya Tazara basi ni kuna kanisa hapo liko, ni kama nyumba ya sita linaloangalia barabara kuu. Naangalia barabara ya kwenda Buza. Kama unaenda Buza basi ni kanisa hapo, utaona bango letu. Tunapatikana mahali hapo kwa ibada, tunapatikana mahali hapo kwa ushauri, lakini pia kwa huduma mbalimbali za kimungu. Sasa leo nimekuletea habari njema za ukombozi, na kabla ya mambo yote nikushirikishe baraka. Nimekuwa na wiki ya maombi kwa siku 7, mchana nikiwa nafunga na baadhi ya watoto wangu wachache, afu usiku tunafanya mkesha ambao Mungu ananipa kusimama nao. Kwa hiyo nikasimama na wachache kwa maombi hayo, na usiku huo tukiwa tunaendelea kwa masaa 6, hatukai, hatuendi toilet, hatufanyi chochote zaidi ya maombi. Na hata ikitokea kwenda toilet mara moja, basi dharura sana. Tukadumu kuomba, hakuna kula kukaa, bali tunajilinda na usingizi kwa sababu ilikuwa tayari ni usiku. Sasa jambo ambalo nataka ulifaidi ni kwamba maombi tunapomaliza tunasema tuliyoyaona ili watu wapate faida. Aliposema ingia katika chumba chako cha ndani, alikuwa anamaanisha moyo. Yaani ondoa mawazo yote ya moyo wako, ubakize wazo kuu ambalo ni la maombi unayoyaombea. Ndio maana ya kuingia katika chumba cha ndani. Yesu mwenyewe hakuwa na chumba cha ndani, alikuwa anaenda Mizeituni. Hata alipofunga alikuwa nyikani, kule hapakuwa na chumba. Sasa kwa nini yeye anasema mkifunga mwingie kwenye chumba cha ndani? Alikuwa anamaanisha ndani ya moyo, zama rohoni, katika moyo wako ndo chumba cha ndani. Alafu omba mbele ya baba yako aonaye sirini, atakujazi. Sasa tunapokuwa tumejua kwamba Yesu alifunga siku 40, tumejuaje wakati kufunga ni kwa siri? Alipotoka kwenye hizo siku 40 alituletea matukufu ya Mungu na ndipo tukajua. Musa alikaa siku 40 mlimani, tulijua baada ya yeye kutoka, lakini Yesu anamaliza kubatizwa anakwenda nyikani, hakuna aliyejua anaenda kukaa siku 40. Lakini anarudi kutoka nyikani, watu tukajua kumbe huyu bwana ameenda kukaa siku 40. Kwa hiyo tunasema tulikuwa na maombi ya namna hii kwa sababu ya zile faida tulizozipata. Tumepata habari nyingi ambazo ni private za watu binafsi binafsi ambazo sio rahisi kuzisema katika mahubiri kama haya ambayo ninakuhubiri wewe, lakini habari ambazo zinakuhusu wewe pia tulizozipata katika hayo maombi. Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Nasema ombeni bila kukoma, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Na anasema natafuta kwa bidii, aliyo na bidii ndio anayemuona, nasi tukachukua bidii. Nimekuwa na maombi hayo mara kadhaa na wachungaji, lakini sasa tukisimama masaa 6 na kumuomba Mungu na zaidi hata ya masaa 6. Na kwa sababu nilikuwa na watoto ambao wengine wametoka kuokoka hawana muda mrefu, nikaona masaa 6 yanaweza kututosha wote, na hivyo ndivyo nilivyoongozwa na Roho Mtakatifu tukafanya hayo maombi. Sasa nataka nikupe faida ya hayo maombi kwa uchache ya mambo mengi ambayo tumeyaona Mungu akitupa maelekezo mbalimbali ya watu baadhi mmoja mmoja, jumbe binafsi, lakini huu ni ujumbe wa wote. Nilipokuwa ni siku ya tano ya maombi yetu, tukiwa tunamuomba Mungu, imefika saa 9 usiku, nilichukuliwa nikapaa, na si mara ya kwanza mimi kupaa kwenda mbinguni, lakini kwa habari hizi ni mara ya kwanza. Si mara ya kwanza kuchukuliwa kwenda kuzimu na kuona yanayoendelea huko, kwenda mbinguni na kuona yanayoendelea huko. Lakini kwa hii habari ninayokupa, hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilichukuliwa nikapaa, nikaona napita mawingu, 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 mwisho nikafika eneo. Kipindi hicho akili yangu inaniuliza niko wapi? Hilo eneo ni kubwa sana, lina viti vingi sana vimepangwa, viti vya kuegemea hivi vingi sana, viti standard, viti safi, viti vingi visivyo na idadi. Sasa nilipofika pale, kipindi naangalia ni pazuri sana, afu pana vibarabara katikati ya viti na viti, kuna kibarabara, kuna vibarabara. Ni sehemu hiyo ina viti vingi, afu kuna vibarabara katikati ya viti. Kipindi najiuliza hapa nipo wapi, ilikuja sauti ikaniita jina langu. Mimi naitwa Pastor Tito, akaniita Tito. Sasa umeona kwa macho yako kila kitu kipo tayari, nenda ukahubiri Injili. Sasa kipindi nataka kuhoji nikahubiri kwa namna gani au itakuwaje, nikajikuta tayari niko madhabahuni. Sikulala usingizi, sio ndoto. Nilichukuliwa katika roho nikiwa macho, ni maono ya wazi ambayo ninakuelezea. Hii ni faida ya ambayo naweza nikakushirikisha na wewe, pamoja na faida nyingi za kuwaona watu baadhi nikitumwa jumbe zao moja moja, lakini hii sasa ni faida ya kanisa. Kila kitu ambacho kinahusu unyakuo kipo tayari. Haya maonyo ambayo Bwana alituachia kwamba atakwenda kutuandalia makao kisha atarudi tena, sio hadithi, ni hali halisi. Kwa wewe ambaye unataka unyakuo, unataka kunyakuliwa, hutaki maisha haya ya kukute maisha ya majuto ya dhiki kuu ambayo ishaanza, lakini yuko azuiaye ambaye ni Roho Mtakatifu analiandaa kanisa. Lakini tutakaponyakuliwa dhiki itakuwa kubwa ambayo haijawahi kuonekana tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Wewe ambaye unajiandaa kwa unyakuo kanisa, amka, tambua kwamba huu sio muda wa kudhihaki kwamba Yesu mbona harudi. Muda ambao sasa wa kuweka bidii katika kuhakikisha unaondoa kila kunyanzi, kila unaondoa feki, tengeneza, hakikisha unabariki ndoa. Una kazi feki, achana nayo, hakikisha unatembea katika misingi ya Mungu. Maana muda umeisha, muda umeisha wapendwa. Nimeona kila kitu kiko tayari. Na ndio ujumbe niliopewa kwamba nimeona kwa macho yangu nije nikuhubiri Injili. Sasa mpendwa, sikusoma vitabu, sikusikiliza shuhuda za watu, sikubuni, nimechukuliwa mimi katika roho. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mpendwa kwamba safari yetu ya unyakuo ni hivi karibuni. Jiandae sana, siku hakuna aijuaye wala saa, lakini nataka nikwambie kila kitu kiko tayari. Huu muda tunaoendelea nao ni muda wa neema, muda umekwisha. Jiandae kwa ajili ya unyakuo kanisa. Acheni malumbano, acheni migawanyiko TAG, kugombana kila kukicha. Tengenezeni njia zenu, kila mmoja hakikishe ananyosha mapito yake. Mwana Bwana amekwisha kamilisha kazi yake, bado kutunyakua tu. Ni neema tu iliyosazwa, lakini wakati wowote pala panda ya Bwana ita. Wewe ambaye hujaokoka, na kushauri ingia katika wokovu. Abatizwa ubatizo wa maji mengi, jazwa Roho Mtakatifu. Anayekwambia hakuna wokovu duniani ni muongo. Na nitakufundisha jambo moja la msingi. Biblia inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Nataka nikwambie mlango ulio mpana ndio unaendao upotevuni, na mlango huo ni tamaa. Unaposikia mlango mpana uendao upotevuni ni tamaa. Watu wengi wanaingia kanisani kutafuta mafanikio. Hicho ndicho kinachoua kanisa la leo. Wachungaji wanatafuta mafanikio, watumishi wa Mungu wanatafuta mafanikio, wanaokuja kufanya ibada hapo wanatafuta mafanikio. Ukiisha tafuta mafanikio kanisani, lazima kama ni mchungaji utalea mbuzi.
Kama unahubiri kwenye YouTube, unahubiri mtandaoni, lazima utahubiri wanayotaka ulimwengu. Unataka nini? Sijui P. Diddy utarukia, sijui Martha na mama yake wanagombana utarukia, sijui TAG Magembe amekimbia utarukia. Utahubiri kila unachosikia dunia inataka, lakini hutahubiri ujumbe wa Mungu. Kwa nini? Utafuata ulimwengu unavyotaka, maana unataka mafanikio. Lakini tulitakiwa tuingie ndani ya kanisa kumtafuta Mungu. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu anaitika. Kitu kimoja ambacho Mungu anataka kanisa elewe, usiingie kanisani kutafuta uponyaji, kutafuta magari. Kuna watu wana magari hawajui hata hilo kanisa linavyofanana wala huyo Yesu. Wanatucheka. Kuna watu wana majumba hawamjui huyo Yesu, wala sio Freemason wala hawajakaba watu, wala wanafanya kazi kwa halali. Wanalima mashamba, wanafanya useremala, ni mafundi washi, wanafanya kazi, wameajiliwa, wanafanya biashara Kariakoo na sehemu nyingine mbalimbali. Hata na wewe nakushauri mpendwa, acha kuingia kanisani kutafuta mafanikio. Katika mlango mpana uliopoteza wengi, kanisa likishatafuta mafanikio lazima lipotee. Mtafute Mungu, Mungu alete mafanikio. Biblia inasema baraka hizi zote zitakufuata na kukupata. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29, 28. Na laana pia kama vile kifo kinavyokupata ukiwa popote, na baraka zitakupata popote ukiwa na Mungu. Mungu ndiye atakupata, atakwambia fanya kazi hii, hii acha. Fanya biashara ile ile acha. Ila umempata nani? Mungu. Kwa hiyo acha kutafuta mafanikio kanisani, tafuta Mungu kanisani. Usitafute mafanikio kanisani. Kama kuna mambo yanachanganya kanisa leo, ni hawa wahuni wanaohubiri watu waje kutafuta mafanikio kanisani, wanapotosha jamii. Kanisani ni sehemu ya kumtafuta Mungu. Kuna walioenda kutafuta mafanikio wakauza fedha, wakauza mang'ombe, wakauza mbuzi. Alivyokuja Yesu alipiga akamwaga fedha zao, akatupa njiwa zao, akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Ile ni fundisho kubwa kwamba kanisani twende kumtafuta Mungu, sio mafanikio. Alafu Mungu akishaingia moyoni mwako ndiye anayeleta mafanikio. Atakwambia kauze kile, kafanye kile, gusa kile, na kila utakachokigusa mikono yako ikibarikiwa kitabarikiwa. Kwa hiyo kama unataka unyakuo, ondoa tamaa ndani ya moyo wako. Tamaa ya maisha haya ndiyo itakayofanya watu wengi wapotee. Imekuwa injili ya kumpasha habari za dunia inavyoenda, imekuwa ni injili ya kumwambia aende Ulaya, na walioko Ulaya nao wanatucheka. Ni aibu. Kama unaingia kanisani uombewe uende Ulaya, ni aibu. Kama unaingia kanisani uombewe upate utajiri, ni aibu. Mengi alikufa kuokoka, alikuwa na utajiri mwingi. Wakina Mkapa walikuwa matajiri hawakuokoka. Tunaenda kanisani kumtafuta Mungu, hatuendi kanisani. Na ukishampata Mungu, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa ukimjua Mungu unakuwa na amani, na ndivyo mema atakavyofanya nini, yatakavyokujilia. Mpendwa, ninaenda kukusomea habari hii. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa kisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Nafikiri sasa unaona kinachoendelea hapa. Hapa anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa. Kinachofanya leo kanisa lipotee, tamaa ya maisha haya. Kutafuta mafanikio ndani ya ibada ni dhambi. Tafuta Mungu ndani ya ibada. Ukisha kuwa na tamaa ya maisha ndani ya ibada, ni lazima kama ni mchungaji utadanganya watu. Ni lazima kama umeingia ni mshirika, lazima utapotea. Tafuta Mungu kanisani. Ninakupa mwaliko. Nakupa mwaliko. Hivi karibuni tunavyoendelea, ni kweli kabisa unyakuo unakaribia sana sana sana.
Kila kitu kiko tayari, tunasubiriwa sisi. Nakupa mwaliko, jiandae uweze kunyakuliwa. Mungu akupe neema ya kujua haya, Mungu akupe neema ya kutambua haya. Na wewe ambaye unatafuta mafanikio kanisani, mtafute Mungu kanisani. Mungu ukimpata atakuja na mafanikio yote unayoyahitaji. Mungu akupe neema ya kujua haya na kuyashika. Tunapofunga, tunafunga ile mamlaka ya kiungu inayotenda kazi ndani yetu iwe na nguvu. Kila mwanadamu ana sehemu ya uungu ndani yake. Ile pumzi ya Mungu tuliyopuliziwa ndiyo inayosema tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ndiyo sehemu ya uungu iliyoko ndani ya mwanadamu ambayo ukitaka iwe na nguvu, iwe na mamlaka, ni sharti ufunge, kwa sababu mwili ukiwa dhaifu, roho ina nguvu. Katika kitabu cha Wagalatia anazungumza hapo, na roho na mwili vimepingana, na ndio maana tunapofunga si tu kwamba tunatoa mwili kuwa dhabihu ndio ibada yenye maana. Sawa, ni ibada yenye maana. Ili itupe nini hiyo ibada? Ni ibada yenye maana ambayo inatupa nguvu eneo la uungu, sehemu ya uungu iliyoko ndani ya mwanadamu iwe na nguvu. Kila mwanadamu ana sehemu ya kiungu ambayo haiwezi kuwa na mamlaka, authority, kama hafungi. Inakuwa na mamlaka kama anafunga. Akifunga ile sehemu inakuwa na mamlaka, afu utu wa mwanadamu unakuwa hauna mamlaka. Kwa hiyo akitamka neno linakuwa, hata akikemea mapepo lazima yatii. Lakini ukiwa mtu wa mwilini, kila siku unakula, si ajabu kuliambia pepo ondoka, na pepo likakwambia na wewe toka. Lakini kama unafunga na kuomba, sehemu yako ya uungu inakuwa na nguvu, unachokitamka lazima kiwe. Na ndio tunachokitafuta katika maombi ya kufunga. Tunatafuta sehemu ya uungu iwe na nguvu, tunatafuta mamlaka, kwa sababu kadri mamlaka inavyoongezeka na malaika wa Mungu wanazidi kuwa upande wako. Kasi ya Mungu, kuna malaika ambao wanakuja kwa ajili ya oda yako tu, kutekeleza maneno ambayo wewe unayasema. Unataka iweje? Unataka liwe nini? Unataka jambo gani? Wako malaika ambao wanakuja kwa ajili yako, kwa ajili ya kutekeleza hayo tu. Kwa hiyo hayo ndio tunayotafuta kwa kufunga na kuomba. Mungu akupe neema ya kujua haya. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema.